Neno la Mungu linasema, Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema hivi: Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha! Paulo mtume anakataa. Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Ikimbieni zinaa. Huo mwili sio wa kwako. In fact, pesa sio za kwako, mali zozote sio za kwako. Paulo mtume anatuambia hapo, hiyo mwili sio ya kuchezea. Wataalamu wanajua out of 25 millions of genes, mtoto anapatikana baada ya mayai milioni 25 mpaka 26, ndo wewe ndo mimi nikatokea. Sio kitu cha ovyo. Mungu alipanga, lakini unamwaibisha Yesu sasa, kukuumba na sura nzuri, kukupa mali, kukupa ukwasi, sasa unamdharau. Sasa Paulo mtume anakataa. Wewe uliumbwa na Mungu, kuumbwa na shetani. Shetani hakupanga uzaliwe, ni Mungu alipanga uzaliwe. Sasa Mungu anauliza, kwa nini wanangu mnavitoa viungo vyangu kwenda kuvikaabisha, kuvikahabisha, kuvizinisha, kuvisiaratisha? Anasema mfanye vizuri. Haiwezekani wakukute unauza chupa za Pepsi kwenye friji ya Coca-Cola. Kwa mfano tu wa kawaida, ni makosa makubwa. Mfano tu wa kawaida, huwezi ukauza chupa za Coca-Cola kwenye friji ya Pepsi, haiwezekani. Paulo mtume anasema unapotembea na kahaba, ndio maana tabia yako imebadilika, mnakuwa kitu kimoja. Ndio maana siku hizi husikii, ndio maana siku hizi hueleweki. Mume wako anakushangaa, mke wako anakushangaa, umebadilika lini? Wakati mlipendana na kupenda usiku silali, lakini nakuota namdanganya mtoto wa watu na kuona kwenye grasi, leo amekuwa mbwa, unamtukana. Wapi uligeuka? Wapi ulipata mapepo? Ni pale mlipokuwa mwili mmoja na kahaba, mlipopeana. Maana ile inaitwa agano, ni communion ile, mlipeana. Ndio maana tabia yako imebadilika. Maana Biblia inasema mnapoingiliana mmekuwa kitu kimoja. Ndio maana mambo yako yameharibika, ndio maana ni mtu eleweki, mapepo yamekuvaa. Na yule kahaba uliyetembea naye ni kwamba alitembea na watu 20, 100. Maana yake sasa wote aliokusanya wale ni kama kidudu kile cha virus ya ukimwi tulipohudhuria kwenye semina, kwamba nafuu uwe na mtu mmoja. Maana unapotembea na watu mbalimbali, maana yake ni vikimwi vidudu tofauti tofauti unavyo sasa vya kiroho. Ndio maana umebadilika. Mungu anakataza. Alituumba kwa utukufu wake, alipanga katika hizo mbegu milioni 25, 26 uzaliwe wewe, si umsumbue. Mungu akasema kwamba najuta, najuta sana kumteua Sauli kuwa mfalme. Usimfanye Mungu ajute kwa ajili yako.
Kwa nini akuondoe kabla ya siku? Unaishi tu kwa maombi ya mume wako, kwa maombi ya mke wako. Bwana Mungu anasema geuka leo, na hiyo tabia huwezi ukaacha. Yesu akasema huwezi kufanya lolote bila Mungu, bila mimi. Funga macho yako pale ulipo. Hiyo ni pepo kamili, haiwezi na huwezi kufanya, huwezi kutoka katika mtego, maana umefungwa minyororo saba, miwili kiunoni, miwili mikononi, miwili miguuni na moja shingoni. Huwezi ukatoka, huwezi ukatoka. Ndio maana Mungu anasema kwamba watoeni hao wamefungwa kwenye mashimo ya giza, Isaya 42 mstari wa 22, wachomoeni, maana umekamatwa, huwezi ukatoka hapo. Funga macho yako, funga macho yako, sema, mchungaji, nakuomba uniombee. Nimeona watu wamebadilishwa na Mungu, hata sisi hatukuwa wazuri. Miaka 48 nimetembea na Mungu nikimtumikia. Funga macho yako pale ulipo, sema, Bwana Yesu, naja kwako, unisamehe. Nimetembea na ambao sio mke wangu, sio mume wangu. Kumbe Bwana, nimechukua mapepo. Nimetambua leo, nisamehe, nisamehe Yesu. Najuta kwamba nimekuuzi. Kwa heshima kubwa umeniumba, ulitaka nizaliwe katika jinsi nyingi, mbegu nyingi, ukapenda mimi unione duniani, nikupendeze wewe. Katika jina la Yesu nipokee kama mwanao, nami leo natubu dhambi zangu nilizozifanya zote, kwa kujua na bila kujua, kwa makusudi na bila kukusudia. Toka leo Yesu uwe Bwana na Mwokozi wangu, kwa jina la Yesu, amen. Naenda kukuombea hapo hapo ulipo, kwa jina la Yesu Kristo. E Mfalme Baba uliyetupa mamlaka, Luka 10 mstari wa 19, umetupa mamlaka ya kumshinda shetani katika jina la Yesu Kristo, huyu aliyeinamisha kichwa chake akiomba msamaha kwako, nami Bwana nakuomba Mungu uweze kumsamehe katika jina la Yesu Kristo. Ulisema tutakayoyafunga utayafunga, tutakayoyafungua utayafungua. Na mfungua huyu Bwana na pepo la uzinzi, pepo la uasherati, Bwana nakuomba umsamehe kabisa kwa jina la Yesu Kristo, naomba na kushukuru, amen. Kwa kutufata zaidi, unaweza ukanipigia simu hayo hayo hapo unaiona katika runinga, na pia unaweza ukatafuta kanisa lako ambalo tuko hapa, niko hapa Sumbawanga mjini, kanisa la SPC Spiritual Power Center, kituo cha nguvu za kiroho. Watu wanakuja kutoka Dar es Salaam, vichaa wanakuja kupona hapa, maana nguvu za kuzimu zimeshakwisha hapa Sumbawanga. Sasa watu wanakimbia kwenda misitu ya Kongo, maana mji mzima Bwana Mungu ametamalaki. Nilipofika katika mji huu, Bwana aliniagiza niuzunguke, nikauzunguka na kanisa zima kwa magari masaa 3.5. Sasa hivi mji wa Sumbawanga ni Sumbawanga mpya, sio ile ya zamani unaijua wewe. Karibu kanisa la SPC Spiritual Power Center hapa mjini Sumbawanga TAG. Mungu akubariki.